Source za kujifunza kuhusu neuroscience of marketing. Neuroscience of marketing ndo the future of marketing. Siku hizi unauziwa bila kuuziwa, na siku hizi unauziwa kwa hela nyingi bila kuhisi unatoa hela nyingi. So it's like watu kama wanakuscam and you accept the scamming. Yani shingapi natoa tu bana, si mwenyewe nimeamua kutoa. Nimetoa mwenyewe, nitoa mwenyewe, lakini hujatoa mwenyewe. Kuna namna wamekutrick ukutoa ile hela na wewe ukaitoa ile hela, lakini watu wanatumia sana siku hizi kwa sababu ya nani, ya kufanya watu wanunue. Watu wamekuja kurealize bwana, science wamerealize kwamba ili mtu anunue bidhaa yoyote anatakiwa asilimia 60 ahisi yeye ndo amechagua ile bidhaa, sio wewe umemchagulisha. Na wananunua zaidi ikiwa kama ahisi amechagua, alafu wewe uact kama vile hayeye hastahili kuvaa ile bidhaa au kununua na ile bidhaa, anakuwa ana hasira zaidi kuitaka zaidi kuliko wewe, and that itafanya spend hela nyingi zaidi. Mfano kama sasa hivi kila mtu anasema nataka ninunue kile ambacho hakiwezi. Mfano kama unaweza kumiliki gari ya milioni 15, sasa hivi unatamani milioni 25. Ukipata 25 unatamani milioni 40. Ukipata 40 unatamani milioni 60. So sisi wanadamu tuko kwenye seeking behavior all the way, all the way mpaka tunakufa. Sasa ikitokea bidhaa yako ikawa kwenye cycle ya namna hiyo, ni bidhaa ambayo inabidi control. Ndio maana unapopata umaarufu mitandaoni au unapopata nafasi sehemu, usiitumie nafasi yote. Mimi ni speaker kama maspika wengine. Kuna siri moja maspika tunayo au watu ambao tunafundisha tunayo. Mimi kama umeingilia kwenye event yote ambayo nimekufanya, naongea kwenye event ningemaliza na aga naondoka. Do you know why? Kwa sababu every valuable product ama every valuable service inatakiwa isiwe too available. Hiyo ndo siri ya soko. Ukiwa too available unapunguza value yako. Kwa hiyo ukikuta hata ukiona saa nyingine ametokea mwalimu fulani kaingia mahali akaongea akaongea kamaliza hamuoni tena. Ile ni kulinda ile bidhaa iendelee kuwa ya thamani. Na ndio maana iPhone ana soko lake duniani. Yona, wewe ni mfanyabiashara wa simu unajua, lakini iPhone ana maintain namba anazotengeneza simu zake. Doesn't mean kwamba hataki kupata hela, anataka, lakini ana maintain number. Rolls Royce the same, Maserati the same, McLaren the same, sijui Gallardo the same, sijui Lamborghini the same. Wote wale wanafanya the same kwa sababu gani? Ukiangalia gari moja labda Lamborghini inauza mabilioni ya pesa. Angesema anatengeneza manne, watu wana hela sasa hivi watanunua. Angepata hela nyingi sana, lakini no, anatengeneza mawili. Unaambia ungetengeneza manne upate, mawili. Scarcity is so important, lakini as well lazima niwatengeneze watu tabia kunihitaji. Ndio maana mimi sio mtaalamu wa mahusiano, lakini nakupa tu siri hapa. If you are too available, you miss some value. Ngoja tunirudie darasani jamani, mwingine tutavuruga. Sasa kwenye maswali ambayo mfanyabiashara inabidi uwe na majibu nayo, swali la kwanza ni wateja wako.
Hapana mwalimu, sisi wote watu wazima hapa. Tuambie habari za mahusiano kidogo.
Tupe hiyo, inawezekana ikatusaidia.
In relationship tunafeli kwa sababu gani? One of the thing ni kwamba unafanya kitu too often so you become usual. Ukianza tu mimi na tabia zako unakuwa ueleweke, umeanza tena. Wewe ndo zako lazima ulalamike. You see, you do something too often mpaka ana realize this is you, so you become too available. Ukisema too available, that mean kupokea simu no. So haijalishi kupigiana simu no. Communication is everything, but usifanye kitu kimoja twice or three times ama four times, kinakuwa usual. So mtu anaboeka. Sisi wanadamu Mungu alivyotuwaya, Mungu ametuwaya ili tuwe na kinai, alafu tuna kinai kinaisha, kinai kinai kinaisha. Yaani utamuona mtu unaona ukiondoka unakaa tena, bwana vipi huko? Kumbuka bwana, unakaa tena. Sasa ili ku maintain ile pale lazima ufanye vitu kwa kiasi. Shamila, ukikwazika leo, kaa kimya.
Eh,
Weka maji ya kuoga ya moto zaidi. Akigusa vipi? Sorry. Akigusa chakula chumvi vipi? I'm sorry. Ukakwazika nini? Are you I'm okay? I'm okay. I'm okay. I'm just okay. I'm just tired, mfungo. Just tired. Nami nikapumzika, kapumzike. Kesho ukikwazika, achana na maji, achana na chakula. Geuza kochi leke mlangoni. Akifungua, mbona mlango ufunguki? Kochi limesogea mlangoni, sogeza huko. Kitandani kule weka godoro chini. Nini? Nilikuwa natafuta simu yangu ilikuwa imedondoka chini. Kuna nini lakini unaona huko hivyo. Lakini sasa nyinyi mnafanya style moja. Unaona umeanza kununa tena, umeanza tena. Yaani wewe sio, kwa hiyo unafanya kitu kinakuwa too often. Sisi wanadamu tuko wired kukiignore kitu ambacho kiko too often.
Bidhaa, huduma, mtu, sijui. Ndio maana mtu anayepewa hata fedha, chakula, huduma fulani, akipewa sana, mnaambiwa ubongo wake unabadilika, anaanza kuona kama sio issue, sio kita, it's not a big deal, it's not a big deal. Ndio maana matajiri waga watusaidii watu wakati na hawasaidii maskini kabisa. Kwa nini? Kwa sababu wanasema maskini hawezi kumfanya airizike, kwa sababu ni kama hole ama yani hollow, yani haijai hiyo utaweza kufika. Kwa hiyo in business as well lazima tuna hiyo mindset. Mindset ya vipi? Never become too. Abigail anasema sauti unisikii? Mada hii mnataka msikilize kweli, ndio maana mtapigwa hela nyinyi jamani. Masuala ya mahusiano mkiambia tu kidogo, tulieni nyie. Kwa hiyo usiwe too often. Ukiwa too often uta lose that value, na value inayotokana na too often inasababisha muda wako unaongezeka wa kupata ile heshima. For instance, Shamila nikakukosea, nimekutaja Shamila, ngoja nimtafute nani? Nimtafute Sophie. Sophie, nikikukosea mara ya kwanza nikakwamba msamaha ukanisamee, nikakosa mara ya pili kwamba msamaha ukanisamee, nikosa mara ya tatu, kata mawasiliano na mimi. Ukinisamea ya tatu nasema ana pa kwenda, huyu wangu itagombana wewe, nabaki hapa hapa. So inafika wakati I will never say I'm sorry with empathy. I will just say like, sisi issue ndogo Sophie, it's just so it's not a big deal, come on, what's the drama? Kwa sababu mbona unanisamee zingine, mbona umenisamee? Because it becomes habit. Kwa hiyo in life saikolojia, kama unapata time kusoma, soma hata kozi fupi ya saikolojia, hata level 6, level 5, level 2, au kama unasoma hata YouTube, jifunze psychology kidogo, sababu biashara sasa hivi zinafanyika in psychology, kwa sababu hizo alivyosema Yona ni sahihi kabisa. Kuna zile dopamine, kuna optimine, kuna vitu vingi ambavyo vinafanya mtu anafanya manunuzi ya kitu fulani, either ni hisia, either mapenzi, either kuonekana, either kusifiwa, either kujiamini na kadhalika. Lakini don't become too often. Now, majibu maswali ambayo inabidi uwe na majibu nayo kama mfanyabiashara. Swali la kwanza, kujua wateja wako. Know your customer all the way. All the way. Namba mbili, lazima ujue ni namna gani watu huwa wananichekigi. Ni namna gani ofa zangu zinawaingia. Yaani nini kinawachowaingia watu mpaka wananilipa mimi? Yaani ujue kile kitu ili kujua sokoni kwako wewe una nguvu gani. Namba tatu, lazima ujue ni namna gani huwa unaweza kuwatunza wateja wako. Sabina, how do you retain your customers? Kwa style gani? Je, unapiga nao story? Unawatengeneza content? Una group la WhatsApp? Unatengeneza zile get together? How do you retain your customers? Na hiyo njia unao retain hakikisha ni strong na iwe mtu mwingine haiwezi. Tengeneza that. Mfano, wewe ni wapeni idea yenyewe watu wa urembo mundani mlokaa. Mnauza mambo ya ma lotion, sijui manukato na kadhalika. Tengeneza lunch. Jamani, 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 lunch with the beauty, sijui whatever whatever. Tengeneza title. Alafu tumia wateja wako wote ambao wamenunua vitu vyako. Mwambie karibu kuna gala, kuna inaitwa sijui ni nini gala ambayo pale tutafundishana what are the mistakes unafanya wakati una apply your skin routine na vitu gani vya kufanya na product gani usizimix na kadhalika. Ni free, karibu. You are my customer, you have the gold pass. Lakini asiyekuwa mteja wangu utalipa 7000 ama 100,000 ama 150,000. So watu watakuja, that is how you retain them. Alafu naambia my dear, wewe ni mteja wangu wa siku zote, you don't pay anything from me. Anything. And every product you buy, 20% discount for you. You are mine. I'm you, you are me. You understand? You understand? You are me and I'm you. So karibu katika hii gala. Lakini kwenye ile gala, wewe unaharibika nini? Kama una rekodi video nyumbani kwako unajifanya, chukua ile mavitu nenda nayo pale. Jamani eh. So tunachukua uso wako mfano ndo kama huu. Sawa eh? Hakikisha umeshauosha, usiukaushe maji yote na taulo. Jamani wapenzi, halo? Hala, ehe. Usikaushe uso wote ukakauka maji. Unatakiwa na unyevunyevu kidogo. Then
Hiyo inakuwa ni yani online au yes.
hapana. Sometimes kuna marketing zinafanyika hazikai kama marketing. For instance, unaonaga makampuni yanaenda kutoa msaada kwenye vitoto vya watoto yatima. Ile ni marketing.
Ndio.
Kunaonaga watu wanaenda kufanya sijui hizi ni mbio za kupinga kansa. Hamna mbio pale, ile ni marketing. Sasa kuna marketing zile unaweza kufanya zika sound kama sio marketing but marketing. Kwa sababu ukiandaa event kama hiyo ambayo inazungumza kuhusu beauty na how to get rid of, watu watasema okay, for free eh. Sisi wateja wake for free. Ambaye sio mteja 50,000. Shoga yangu twende.
Shamila namjua kwenye mambo ya let's go. Mimi sina 50,000, nitakulipia, twende. Au twende nitalipa. So wakija, they bring their friends. Na kama haja bring rafiki yake, kuna atakaye kuja kuona what do you have. Akija kwenye ile gala atasikiliza, mwisho wa siku unasema, so guys, you need to have all these products. Sorry, mimi ni mgeni, nimeona tu tangazo lako nikasema nije. So we unasaidia mtu kumguide consultation. Mimi nauza product, lakini ukinunua product you have consultation, lakini pia unapata privilege ya hii kitu. This is our family na watu wetu walioko ndani tunahakikisha tunaangaliana na kadhalika. Okay, I would love to become one of your family. I love the way you treat them. So mimi nataka huduma. They will jump on board. So pale umefanya marketing, lakini wewe hukujua kama unafanya marketing. Unajua sometimes kuna watu mnakaa hivi, jamani, ngoja niulizeni swali. Ni Watanzania ni wabishi, tuna roho mbaya, tunachukiana au ni nini? Kwa sababu unashindwa kuelewa. Shamila ukaungana na Sabina, ukaungana na Fazal Nora, ukaungana na Vanessa, mkaungana na Yona, ukaungana na Jennifer, ukaungana na Priska, ukaungana na Sophie na Helen, mkaenda mkakodisha sehemu, mkakaa, mkaiita kwa pamoja business gala. Kisha mkaweka meza zenu.
Nimefikiria hicho kitu.
Ehe, mkaweka meza zenu zile na bidhaa zenu, alafu zile bidhaa msiuze, ekeni tu display ya kutengeneza kitu. Kisha mnavyoweka pale, nyie mnachokifanya pale mnasema jamani, sisi tuna waume zetu, sisi tuna wake zetu. Masuala ya madisco tena siku hizi na umri huu bwana, naweza nikaanza kudensi zile za na umri ukafanya na kufa, ukafikiri pressure imenipanda. Sasa mambo haya tena hizi na umri huu bana, pressure tunaona kama pressure imenipanda na kufa. So mnaandaa kitu kama kile pale, alafu mnafanyaje? Barnaba unaimbaga imbaga, unapiga bendi, hebu njoo bana pale kidogo, hata kwa nusu ile, zambe zambe lele, ana kidogo, alafu unakuwa kuna podium ambayo unamuita mfano Rodrick Nabe anaongea kidogo, unamtafuta mtu fulani anazungumza kidogo, ile inakuwa ni business gala yenu. Ile inakuwa ni sehemu moja ya kuexpose bidhaa zenu kwa watu. Kwa hiyo mnafanya kile kitu pale, hardly itawakosti how much? Itawakosti lile eneo, kama ni ukumbi labda mmekodi, labda ukumbi labda wa 700,000, 500,000, mna donate mnafanya. Kisha mnaambiana, let's make sure guys we return our money. Let's make sure we return our money. Yes, mnafanya kitu chenu, mnakimaliza, you are done. Then mnawaambia wafanyabiashara wengine, jamani, we have this community tuko nayo, me, Harriet, Mwajuma, Mary, Lulu and Silas. Kama mnataka pia kujoin, there is a membership fee ya miezi 6, ambapo membership kwa mfanyabiashara wa katikati inakuwa ni milioni 1.5, kwa mfanyabiashara mkubwa inakuwa milioni 5, lakini kwa mfanyabiashara mdogo inakuwa ni 350,000 mpaka 500,000. Benefit anazopata nini? Benefit ya kwanza atapata meza ya kushowcase katika event zetu zote. Bonus ya pili atapata sijui whatever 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 you plan, you prepare that thing. Alafu mnachokifanya ni nini? You don't focus on Dar es Salaam kama wafanyabiashara wengi. Nyie mmejikita Dar es Salaam sana na Pwani. What you do, you just go Dodoma, tunaomba kibali. Mtu anaenda Dodoma anaongea kibali, mnavamia Dodoma. Jamani wanafunzi karibuni, mnafanya pale. Kutoka Dodoma nenda Mwanza. Mwanza mnafanya pale, mnaenda Arusha, mnafanya pale, Mbeya mnafanya pale, mnarudi Dar. Kwa hiyo wakati washindani wenu na focus na Dar es Salaam, nyie mmeshaanza kufungua mipaka ya Dodoma, Mwanza na Mbeya na wapi. Wakati mmemaliza pale, mnatafuta connection moja ya Kenya, Congo na Rwanda. Mnaenda mnafanya pale. Mimi na mwanafunzi yuko Uganda sasa hivi anaitwa Vade. Yule anapigaga chakula anasema tayari kuku ameiva, tayari kimeiva. Yule yuko Uganda na anakimbiza hatari kule Uganda. Kwa hiyo mkifanya vile mnaingia na Uganda, mnaingia na wapi? Guys, that thing becomes international. Kila siku nasemaga unafanya biashara ya kuuza nywele. Nywele inavaliwa na Wakongo na wa Rwanda dunia nzima. Kwani una duka Tanzania peke yake? Shame on you. Unauza simu. Kwani unakaa na duka Tanzania peke yake? Did you try in Rwanda? Did you try in Kenya? Did you try in wapi? Shame on you. Mnauza vifaa vya hospitali. Kwani uliambiwa Rwanda hawana hospitali? Burundi hawana hospitali? Why don't you go international guys? Nenda kafungua duka India, kafungua duka sijui hapo Congo, kafungua duka wapi? Kama you want to grow in business, you need to try the scary part. Nyinyi mnataka the soft part. Yeah, Dar es Salaam Sinza mwanangu, siwezi mambo ya fujo. Biashara haitaki hivyo. Inataka kama you want business, you have to go all in. Sasa nataka nifungue Kenya. Kenya utaweza? Sijui ndugu yangu. Cheki mwanangu. Unaenda, umepigwa za uso unarudi. Siwezi kubali. Mimi unajua Kenya pale ni hapana. Ila kuna kitu nimejifunza Kenya. Pale kitu fulani kinatoka. So unajikuta you have a global business. Lakini sisi tukijaribu the normal environment, Dar es Salaam bwana, Kenya tu, hapa tu, we will never grow in business. Lazima tu extend katika maeneo ambayo tunayaogopa. Ndio maana katika ile darasa pia Jennifer,
Naomba niongee kitu mwalimu.
all right.
Katika hapo naomba niongezee, inaweza ikawa leo nimeongea na dada mmoja anaitwa Mary tangia jana. Tulikuwa tunaeleweshana kitu kimoja, hata dini zinatuambia kwamba unapoona mji mmoja au mji ambao uliopo unafanya biashara au maisha yako hayaeleweki, ni bora zaidi ukahama kutoka mji ule ambao uliopo na kwenda mji mwingine. Kwa hiyo inawezekana riziki yako haiko hapo ulipo, iko sehemu nyingine. Ni hicho tu.
Yes. Mimi na darasa lililopita nilionyesha kuna mwanafunzi alisoma January mentorship. Nikamwambia kwa nini usijaribu soko la nje? Nilionyesha jamani mwanafunzi wangu sasa hivi anauza nje kuliko Bongo. Wala hata hana mpango na Bongo. Nilionyesha Au sio nyewe? Priska nilionyesha nyewe, si ndio naiona?
Hapana, sisi hatujaona. Sijaona.
Priska nilionyesha na kinaiona
Hebu ulitoa mfano hapa.
Nilionyesha, ngoja nimtafute hapa. Anaitwa si, ngoja niandike Dubai labda itatokea chat yake. Anaitwa My problem is jina nimesahau. Jina ni nani bana Dubai anaitwa?
Mwajuma.
Sio Mwajuma.
Mwajuma, twende Kongo. Unaenda huko?
Shoga we.
Alafu unafikiri unaenda physically, uendi physically.
Mimi baba
Angalia udada hapa. Chat zake sio mtakuwa mnaona hapa.
Ndio.
Ehe, aliniandikia, nitafute siku alivyoanza. Kwa hiyo nianze hapa. Alright. Kaanza hapa. Kwanza nikupe. Unaona?
Shukrani tija wangu.
Aya, sababu ya shukrani ameandika nini? I remember kuna siku katika klasi yako ulituambia kama tunataka kufanikiwa zaidi tufocus sana na soko la nje. Kwa kweli DM yangu nao imekuwa ya Waarabu, UK, Bahrain, Nairobi. Kiukweli Insta yangu nao naipenda. Yaani najiona kabisa nina kitu kabisa katika biashara yangu. Ila kuna kitu kinanipa wakati mgumu, naomba unisaidie, naweza? Ehe, tatizo ni nini? Akasema mimi niko mbali na Zanzibar na kutokana na majukumu ya kazi na kutokana na majukumu ya kazi pia ni ngumu, so kujiweka public inakuwa mtihani. Haya, turudi kwenye topic. Huyu dada alikuwa anafanya biashara vizuri tu, akawa duka lake lina mauzo ya kawaida kama ulivyo na mauzo ya kawaida, alafu anafanya matangazo, analipa matangazo, atengeneze content. Nikamwambia kama wewe unalipa matangazo basi promote huko, sasa bidhaa yako inatumika kila mahali. Promote UK, kuna Watanzania wako, promote Dubai, promote hizi nchi za karibu karibu.
Ulituambia mwezi wa pili, nimekumbuka, sio Januari teacher.
Mwezi wa pili, yes. He, dada anakuambia sasa hivi sasa swala tena la mauzo yani hauzi tena Tanzania sana, ni huko Dubai, UK, Bahrain. Lakini my point ni kwamba unawezekana wewe una bidhaa nzuri, sema sometimes zile sponsor mnatumia vibaya. Zile sponsor usitangaze tena kwa hawa hawa, hawa watengenezee content. Alafu test soko lako. Hii bidhaa inapendwa wapi? South Africa wanapenda brand na mimi nauza handbag. Hebu ngoja niwatangazie. Mtu wa handbag yuko hapa? Yupo, yes. Unawatangazia Yes.
ndio.
Eva, unawatangazia wapi? South Africa kidogo. Botswana. Watangazie Congo. Congo kule kuna mtu ana nywele zina rangi nne, ana mikanda mitatu kavaa, ni papa, limikaramushi limene, seke.
Vyombo teacher, vyombo. Yaani mwalimu, ukitaka uende Kongo ujue kidogo Kifaransa.
Si.
Nilienda nilijuta.
Lakini biashara ipo eh?
Vibaya vibaya.
Sana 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 sana, yani sana.
Yaani mimi na baba zangu wadogo wako kule wamesha.